Eneo lolote jipya linapoanzishwa, yani kwa mfano kama hivi viwanja tunavyosikia vinauzwa, tunategemea hayo ni maeneo mapya watu wanayaanzisha ya makazi. Kwa hiyo kuna standard, viwango tunaviita viwango vya uendelezaji. Ni muhimu sana zizingatiwe katika haya maeneo mapya. Unajua sisi ndio tunaojenga hii miji yetu na sisi ndio tunaoharibu miji yetu kama hatuzingatii hivi viwango vya upangaji. Leo unasikia kiwanja kinauzwa Bagamoyo, kinauzwa Kisemvule, kinauzwa sijui wapi. Ndio sisi tunaojenga hii miji yetu ya leo, lakini na miji ya baadaye. Sasa kama hivi viwango hatuvizingatii, tunatengeneza miji mibaya, tunatengeneza makazi mabaya, makazi ambayo hayamjengi vizuri huyu binadamu. Unajua ukiishi sehemu nzuri, sehemu nzuri iliyopangiliwa vizuri, yani mitaa mipana, miundombinu yote inapatikana, hiyo inamjenga binadamu kisaikolojia, inamjenga kiakili, inamjenga kiafya. Sasa kama tunakuwa na miji ambayo yani vibarabara ni vidogo, yani unajua hiyo automatically inapunguza ule uwezo wa mwanadamu wa kufikiria. Chukulia mfano wewe unapita kwenye kachochoro, unapata hisia gani unapopita kwenye barabara ambayo ni kichochoro, yani njia ambayo ni kichochoro, unapata hisia gani? Na unapata hisia gani ukipita kwenye mtaa ambao ni mpana, una mita 10, una mita 15, yani mtaa uko wazi, unapata hisia gani? Kwanza unapata hisia za kiusalama, yani you feel safe, unajisikia kabisa you are free, uko safe, wala huna wasiwasi. Tofauti na ukipita kwenye kichochoro, automatically kwanza unapita kwa wasiwasi, umeona? Lakini pia hata kiusalama, mtaa mpana ni salama zaidi kuliko mtaa mwembamba. Sasa kwa namna hiyo, mimi nawashauri nyie wanunuzi wa viwanja, hebu kwanza anzeni kubadilika. Usikubali kununua kiwanja sehemu hamna barabara, halafu baadaye uje udai barabara. Sasa utakuwa unamdai nani wakati mwenyewe umenunua kiwanja bila barabara? Kwa cha kwanza unapotaka kununua kiwanja, enyi wanunuzi wapya, zingatia hilo eneo lazima liwe na barabara inayofika kwenye kiwanja chako. Unajua barabara haimaanishi lazima wewe uwe na gari. Hapana. Barabara ni component muhimu ya kufanya hayo makazi yawe makazi bora. Unaponunua kiwanja, obviously unahitaji kukiendeleza. Utahitaji pale ulete material ya ujenzi. Sasa wewe huwezi kuwa na gari, yani haikulazimishi uwe na gari la kubeba material za ujenzi, lakini unaweza ukakodi ama vyovyote vile. Lakini barabara hizi ndo zinazopitisha nini? Zinazopitisha labda imetokea dharura ya moto, magari yanapita huko. Labda kuna mgonjwa utakodi gari. Kwa hiyo tuache kufikiria kwamba huhitaji barabara. Barabara ni component muhimu kwenye makazi kwa sababu ndio inayoingiza vitu, inayoingiza watu, inayoingiza bidhaa kwenye makazi yetu na kutoa. Sasa unapoifanya kuwa ndogo ni kwamba unajilimit. Unajilimit we mwenyewe, yani hiyo ndio size yako. Yani unapokaa kwenye mtaa ambao barabara ni mita 2, barabara ni mita 4, yani hiyo ndio size yako, huwezi kuongezeka zaidi ya hiyo barabara. Labda niseme kwa namna hiyo. Nikitolea mfano eneo ambalo watu wengi wanaweza wakawa wanalijua, eneo kama Oysterbay, Masaki. Angalia ile mitaa ilivyo mipana. Nenda Dar Estate, nenda Regent Estate. Angalia ile mitaa ilivyo mipana. Alafu tuje huku kwetu mtaani.